Naam, barabara mtazamaji na mfuatiliaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Bila shaka umzima na buheri wa afya, ni kukaribishe na kukualika katika kipindi cha Mlimani Leo asubuhi katika kipengele cha kwanza cha Yasemavyo Magazeti, ikiwa leo ni tarehe 7 ya mwezi wa 8 mwaka 2023, ambapo kwa siku ya leo mimi ni Kasim Gahu nitakusomea magazeti yaliyotufikia studioni kwa siku ya leo, ambapo ni gazeti la Mwananchi Tanzania, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, bila kulisahau gazeti la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani. Na moja kwa moja tukianza na gazeti la Mwananchi Tanzania, habari kuu iliyopewa kipaumbele ni familia yaibuka kumtetea JPM. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Lakini Mtanzania atekwa nyara nchini Nigeria. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3. Lakini habari nyingine ni lori la mafuta la ungua na maduka ya shika moto. Lilikuwa linamkwepa mwendesha bodaboda na pikipiki mbili za teketea. Na hapa habari picha inaonyesha wananchi wakitazama lori la mafuta lililokuwa linateketea baada ya kuanguka kwenye mtaro katika barabara ya Morogoro eneo la Kibo Kimara jijini Dar es Salaam jana. Mtazamaji, na naliweka kando gazeti la Mwananchi Tanzania na hamia katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ambapo huku Samia afurahi kibegi kuitangaza Tanzania, ahimiza uwekezaji michezo kukuza uchumi na ajira. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 18. Lakini habari nyingine ni mashuhuda wafunguka lori lililoungua da. Habari kamili ni ukurasa wa 4. Na hapa habari picha inamuonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akisalimia mashabiki wa timu ya Simba kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam katika tamasha la timu hiyo lililofanyika jana. Huku habari nyingine ikionyesha vijana 70 wafungishwa ndoa da. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Nikiachana na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na kuja katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kuu nayo ni moto lori la mafuta watikisa da saa 2. Lakini habari nyingine ni Samia akoshwa kibegi Simba. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2. Lakini hatima ya kesi mkataba DP World leo. Habari hii inapatikana pia katika ukurasa wa 4. Lakini pia katika gazeti hili habari picha inaonyesha lori lililoteketea kwa moto Kimara Kibo Dar es Salaam jana. Mtazamaji, na nikihama katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, sasa ni gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Habari kuu ni Hemedi aipa kazi ya ushindi CCM mjini. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2. Habari nyingine ni Fatma asema Zanzibar kuadhimisha siku ya vijana kimataifa. Habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa 2. Hali kadhalika habari nyingine ni polisi Zanzibar yaeleza mikakati kukabili uhalifu. Habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa 2. Nikitoka katika gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, na sasa ni gazeti la michezo, gazeti la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani. Huku ni Simba Day bab kubwa kwa Mkapa yatapika na Onana awapa raha Simba. Luis na Ngoma wafunika na Mkude aagwa kwa makofi. Lakini habari nyingine ni Skudu na Aziz Ki vita nzito Yanga, na kwa upande mwingine ni Arsenal yaanza na ngao. Mtazamaji wa Mlimani TV, bado unaendelea kuitazama kipindi cha Mlimani Leo asubuhi, kipengele cha Yasemavyo Magazeti, na sasa ni wasaa kuziangazia katika kurasa za nyuma za magazeti haya, ambapo moja kwa moja kutoka gazeti la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani lenyewe limeandika tumeanza hivyo, Arsenal yaichapa Man City na kubeba ngao. Mtazamaji, na nikihama kutoka gazeti la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani, Zanzibar Leo michezo limeandika Dr. Samia aipa 5 Simba.
Lakini habari nyingine ni Simba Day yatia fora. Huku habari nyingine ni Chelsea ya nasa saini Disasi. Nikihama kutoka gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, na hamia katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa upande wa habari za michezo na burudani, ambako huku Simba Day bab kubwa, lakini Gamondi ataka mabao ya Simba. Lakini habari picha pia inamuonyesha Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania, akipozi katika picha ya pamoja na kikosi kizima cha wachezaji wa Simba cha msimu wa mwaka 2023-24 wakati wa tamasha la Simba Day lililofanyika uwanja wa Benjamin Mkapa jana. Na nikiachana na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, na kuja katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, kwa upande wa habari za michezo, ambapo huku Samia asema nendeni mkatuletee ushindi. Lakini habari nyingine ni Tanzania yavuna medali na fedha ndondi Afrika. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 22. Na nikihama kutoka gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika habari za michezo na burudani, sasa natamatisha na gazeti la Mwananchi Tanzania upande wa habari za michezo, ambako huku ni unyama. Lakini Rais Samia Suluhu Hassan kulia akitaniana na Idi Chilunda wakati wa picha pamoja na kikosi cha Simba. Lakini juu ni kikosi cha miamba hiyo kitakachotumika msimu wa 2023-24, wakati kushoto ni miongoni mwa mashabiki waliojitokeza jana kwenye uwanja wa Mkapa Dar es Salaam jana. Mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ni wazi hakuna mwanzo usio na mwisho na kila mwisho una mwishowe. Nami niseme huu ndio mwisho wa kipengele cha yasemavyo magazeti katika kipindi cha Mlimani Leo asubuhi. Lakini nikukumbushe kwamba kwa siku ya leo nilikuwa na gazeti la Mwananchi Tanzania, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, bila kulisahau gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo. Ulikuwa nami Kasim Gahu, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Siku zote tunasema elimu kwanza.